Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, leo siku nyingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Ikiwa ni weekend nzuri kabisa, weekend safi kabisa. Huduma zetu zinaanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku hapa Mikwambe Maliasili Kigamboni. Karibu sana, lakini pia katika matawi yetu mengine Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na kwa Kigamboni tunapatikana Kibada Shule Kigamboni na Big Shangwe pale ndani ya Sheli, tuko tunapatikana pale vizuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, ikiwa leo ni weekend. Lakini weekend leo tunazungumza soka. Niko na ndugu yangu hapa, huyu ni kinyozi kutoka hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Tukiwa tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano ya kombe la shirikisho. Fahamu vilabu vikubwa viwili, Young Africans, Simba Sports Club, vikiwa vinawakilisha vizuri sana taifa. Lakini kitu kikubwa tukiona leo Young Africans saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki pale visiwani Zanzibar wanacheza mchezo wa marudiano dhidi ya CBE kwenye CAF Champions League. Kesho Simba Sports Club saa 10 kamili za jioni saa za Afrika Mashariki dhidi ya Ahli Tripoli kutokea Libya. Kwa hiyo ni game ambazo kubwa sana na vilabu vikubwa ambavyo vinawakilisha taifa vizuri, lakini kila mmoja akiwa ana ndoto zake. Simba Sports Club shirikisho ana malengo yake, lakini Young Africans pia malengo yake ambayo ameweka ligi ya mabingwa barani Afrika ni kufika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena. Kama itatokea kufika nusu finali basi itakuwa ni sawa kabisa. Niko hapa na huyu jamaa anaitwa Neymar, yeye ni kinyozi. Tuongelea kwanza kuhusu huduma zinazopatikana hapa, lakini pia chama lake Young Africans. Hapa tuna jezi zetu kama kampuni, lakini yeye kwanza leo ameamua kutinga uzi wake kwa sababu leo chama lake linacheza Young Africans. Na ndio maana hii imenivutia zaidi kuweza kupiga naye story, lakini tukianza kuzungumzia huduma ambazo zinapatikana hapa. Bwana, za asubuhi.
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Mzuka, mbona umepooza sana?
Ya, nimepooza kwa kuwa msimu wenyewe hapa tulipo hairuhusiwi kupiga piga makelele.
Changamka bwana, ona poza vipi kama unatumia damu ya mjusi babu?
Changamka, si muda bado unazidi kuendelea, kwa hiyo furaha itazidi kuendelea zaidi.
Bwana, unamwambiaje mtu ambaye leo anatarajia kufika hapa kama mteja wako?
Leo wateja leo ambaye atakia kufika hapa leo. Nitampa pongezi. Kwanza leo nataka nitoe bonus leo kwa furaha ya wananchi, lakini leo
Hasa wateja watakuwa ni wananchi peke yao?
haijalishi ni wananchi au ni Simba, leo nataka nitoe bonus kwa wateja leo.
Una furaha kwa sababu uhakika
Furaha kubwa sana leo. Kwa hakika upo. Nishaona hatua mbele naenda.
bwana.
Yeah.
Vipi leo unategemea leo mchezo wa aina gani? Mchezo wa kwanza mliwabeza sana CBE, lakini kule kwao Ethiopia tumeshuhudia mnapata bao 1-0 Jumamosi ya weekend iliyopita. Leo unategemea kuona nini?
Leo tuko nyumbani na naona ushindi mkubwa ambao utakuja kupatikanika leo kwa Young Africans. Kwa kuwa tuko nyumbani tunajivunia na mechi tunajua kwamba iko Zanzibar na wananchi wana Zanzibar, nataka tuwalizishe zaidi. Yeah.
Simba anasema mmekimbia Dar es Salaam bwana, wao ndo wamewaondoa. Maana mngecheza wote Benjamin Mkapa, kuna zile nje ya uwanja mnacheza, mechi yenu ikianza kesho mnawekea vigingi pale, hawapati matokeo, na ndio maana wao ndo wameomba kuwapeleka Zanzibar. Utani wa mashabiki wa Simba anasema hivyo.
Sio kweli. Wale mechi ngapi ambazo tumecheza pale na ushindi tunaupata na wao ushindi wanaupata. Umeona?
Kitangulia kucheza nyewe mnaharibu mambo.
Sio kweli, hii imani yao tu hiyo imani yao ambayo inatuma kuto kujiamini yani. Yeah.
Leo CBE kosa kosa, leo mnamuua ngapi?
Zile sita za kule ambazo tumezikosa leo zote zinaingia kambani.
6.
Yeah.
Washambuliaji wapi? Mbona tumeona mechi iliyopita mmechezesha washambuliaji karibia wote, lakini wapi?
Yanga kwenye matokeo aga haina mshambuliaji wote, hata mwenyewe anaweza kupata matokeo yeye pia. Yeah.
Kwa hiyo unaona goli 6 na ile goli moja mmeshinda kule kwa CBE, mnaondoa nje ya mchezo kwa goli 7.
Kwa goli 7. Yeah, bila kupepesa hiyo. Tutakuja kuongea tena siku nyingine afu utaniuliza.
Sio ligi kuu Tanzania bara.
Sio ligi kuu sasa hatujawahi kumfunga mtu goli 6. Watu ambao wamekula 6-6 ni watu wa nje kutoka nje. Kwa hiyo tushazoea. Yeah.
Unazungumzia msimu huu au msimu uliopita?
Yanga haina msimu uliopita, misimu yote inakuwa inafanana tu. Yaani kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu magoli ni yale yale, matokeo ni yale yale tu. Yeah. Kwa kichapo bado kinaendelea.
Leo kikosi gani ambacho wewe binafsi tunafahamu kocha na kikosi chake, lakini wewe binafsi kikosi ambacho ungependa leo kikianza mauaji atakuwa hayo ambayo anatimia goli 6?
Kikosi changu mimi cha mnyama tu. Nikisema cha mnyama wewe mwenyewe unakijua.
Ni kipi kwa tukumbushe?
Yeah, kaka ukijui.
Fahamu.
Kikosi cha mnyama kaka, Max Nzengeli akiwepo mbele pale.
Tuanze na golikipa.
Tuanze na golikipa. Golikipa wetu ni yule yule wa siku zote, Djigui Diarra. Yeah. Huku pembeni yake unamkuta Kibwana. Kibwana sorry tumtoe. Nakuta Dickson Job. Katikati hapa Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku anakaa Baka. Umesikia? Alafu katikati pale tunamtoa, tunamweka Aucho. Tunamuingiza na Mdasili pia. Anaanza pia kwenye mchezo. Pembeni yetu kule tunamkuta Kennedy Musonda leo anaanza. Kennedy Musonda na pia na Baleke leo anaanza kwenye mchezo wa leo. Hao ndio ambao wameongezeka kwenye kikosi cha leo.
Prince Dube anaanzia mbao, lakini Clement Mzize anaanzia mbao.
Kennedy Mzize anaanzia mbao leo, Dube mwenyewe. Dube anaanzia mbao, Baleke ndo anaanza leo.
Bwana.
Yeah.
Pacome
Pacome leo anaanzia benchi. Leo anaanza Chama.
Chama. Anaanza Chama.
Yes.
Kipi ambacho unakiona kwa Pacome kukaa benchi, Chama kuanza? Kitu gani ambacho labda unategemea hapo, au kipi ambacho kimekufanya wewe umweke Pacome benchi?
Kutokana na ubora wa Chama na kutokana na ubora wa Pacome. Najua kwamba Chama akitokea benchi anakuwa na ubora gani, akianza anakuwa na ubora gani, na Pacome akitokea benchi anakuwa na ubora gani, akianza anakuwa na ubora gani. Kwa hiyo ni wote ni viwango aga vinafanana fanana. Kwa hiyo hata akianza Pacome kama kaanza Chama, akianza Chama kama kaanza Pacome. Yeah.
Wananchi hamna dogo bwana, mnataka kupiga supu.
Hatuna dogo. Hatuna dogo sana, tena hatuna dogo.
Sasa kesho mtani wako Simba Sports Club anachapa pale Benjamin William Mkapa. Unategemea kuona akitoka dhidi ya Ahli Tripoli?
Sio natemegea akitoka, tayari shamuona shatoka.
Inamaanisha mimi kutoka kichomoka ni kwenda mbele zaidi ya hatua ya makundi.
Hawezi kuchomoka kwenda mbele ya makundi. Kiwango chake mimi nakijua.
Kwa Mkapa hatoki.
Kwa Mkapa washakimbia pale, kwa Mkapa pale.
Mechi gani unakumbuka kwa Mkapa amekimbia Simba Sports Club?
Nishaona hata mtani wao Azam juzi juzi walimkimbia wakampeleka Mwanza huko sijui. Anasema uwanja sijui wewe umefanyaje fanyeje sijui. Kwa hiyo huyo tayari ashatoka.
Ligi ya mabingwa Simba ni timu nyingine ikifika swala la ligi ya mabingwa.
Sio kweli, siwezi kuamini hivyo bana. Hiyo mimi siwezi kuamini. Nishaona matokeo kibao yanafanyika kila ubingwa. Alikuja kutolewa na nani hapa ambaye tutajia atakuja kutolewa. Jwaneng Galaxy alikuja kumchapa hapa.
Unamuona Simba anachomoka kwa goli ngapi?
Kuchomoka yani kushinda yeye au yeye kufungwa.
Nasema anatoka.
Ila anapigwa kimoja tu. Hapa hapa nyumbani yeye. Nishaona.
Wewe una uzalendo kabisa.
Kwenye vilabu kaka kuna uzalendo. Uzalendo timu ya taifa, wote tumeisupport, hakuna Simba kuna Yanga. Kwenye huko kwenye vilabu.
Unamwombea njaa Simba.
Sio njaa tu peke yake. Namwambia hata kifo.
Wana Simba wanakutazama akili.
Wanitazame. Waambie wanitazame na mimi nawaambia kifo kinafuata kesho.
Sasa uone kama ikitokea taifa lina timu moja, hiyo timu moja nayo ikaja kungoka, hakuna shughuli tena.
Na sisi tunataka ubora wetu uendelee. Sisi unajua kingoka mtaani sisi tunakuwa na ubora zaidi juu tunazidi kutangaza brand yetu. Yeah.
Mnamhofia Simba kwamba akikaa kwenye mashindano ile brand yenu itakuwa haipo sawa.
Itakuwa haiko sawa. Kwa sasa nataka tupime mzani, mzani wetu uzidi kwenda juu zaidi. Njaa ipo kama. Tunamwombea njaa kama kaina kifo tunamwombea pia.
Simba ameangukia shirikisho afu bado tena namuombea atoke.
Kwani hata sisi kipindi tunacheza shirikisho mpaka tukafika finali, si njaa alikuwa anatuombea, mfiki mbali, mfiki mbali, lakini Yanga anazidi kuendelea tu.
Msimu huu kwanza anafika fainali na anachukua kombe.
Simba? Sio kweli kaka. Simba sio kweli kaka. Huu ni utani tu mwingine ambao
Huu Simba anafika fainali na anachukua
kwa kikosi gani yani?
kombe. Kikosi cha kina Debora Fernandes, Chamou Karaboue,
Kile kikosi cha chekechea kaka, chekechea kiwezi kufika mbali kaka.
wanawasubiri ligi kuu.
Watusubiri. Yenyewe sasa washaanza kumuogopa Azam, watusubiri sio watuweza. Wakati sisi tumetoka kumwadabisha juzi tu hapa.
Una imani kwamba Simba Azam anaweza akamfunga Simba msimu huu?
Tena sio goli moja.
Azam ambayo imetoka kurekebisha benchi lake la ufundi.
Tena sio goli moja, nimekuambia Simba nakalia pale. Yeah, utakuja kuniambia.
Tuzungumzie huduma ambazo zinatolewa hapa. Bwana, nyie kwa kawaida huwa mnatoa huduma gani hapa J&R Mtita Unisex Saloon?
Huduma yetu sisi hapa ni ya kunyoa.
Tunanyoa vizuri, tunapatikanika na huduma ya scrub pia ya huduku. Na tunazidi kutoa huduma mzuri zaidi yenye ubora.
Mtu anaweza akawa anapita every day, anapita nje hapo, lakini the way anavyoona muonekano wa saluni anaogopa kuja kufanya huduma. Unamwambiaje?
Mimi namwambia tunamshauri asiogope huduma yetu, kwamba unaweza ukafanyia huduma mzuri lakini gharama zake ni bei nafuu tu. Ya, kunyoa ni shilingi 2000 tu. Ya, kwa hiyo hata asiogopa, yani akiingia yeye aje afanye huduma, sio gharama kubwa sana, sisi tuko ubora wa saluni na ukubwa wa saluni wala nini. Yeye aje tu anyoe. Ya.
Na leo ni weekend leo, unawaambiaje wateja wako? Tunafahamu leo pia hata mimi nitaangalia ligi ya mabingwa hapa baadaye majira ya saa 2 usiku. Sasa unajua mpaka ikifika saa 4:30 hivi mechi itakuwa imeshaisha na ndipo ambapo huduma inafungwa mpaka tena kesho saa 2 asubuhi. Unamwambiaje mteja wako?
Mteja mimi namkaribisha aje afanye huduma kwa weekend ya leo. Najua leo atapata huduma mzuri zaidi, huduma yenye ubora, kutokana na si wenyewe vinyozi kwanza tuna furaha. Vinyozi baadhi hapa si ni wananchi, tuna furaha kubwa zaidi. Kwa hiyo tutahudumia kwa ubora wa hali ya juu. Yeah.
Lakini wateja wa Simba bwana watakuwa wamekumind sana, maana umeongea kauli ambazo wao hawajazipenda.
Huu ni utani. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemind kipindi hiko, kipindi mimi nacheza shirikisho na wao wanaongea maneno na mimi nilikuwa na mind vile vile. Kwa hiyo naomba radhi, huu ni utani tu. Usichukulie mimi ni mpinzani mkubwa. Huu ni utani tu kaka, ambao tunaendelea hapo. Yeah.
Sasa bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Babu Ali.
Yes, hivi ndo ambavyo leo tumepiga story. Huyu hapa ni kinyozi ambaye anatokea hapa J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, na huduma zetu ni kwa bei nafuu sana. Tuna saluni za kike pamoja na saluni za kiume. Katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali pamoja na Mikwambe Maliasili Kigamboni. Leo hii tunakukaribisha kwa mama wa dada ambao wanapenda muonekano mzuri. Tunafanya huduma nyingi sana, lakini pia huduma kubwa pia tunafanya huduma kwa wale maharusi. Leo utaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000 za Kitanzania. Pia tuna huduma nyingine, tunasuka mitindo ya nywele aina yote. Tunapaka makeup kama nilivyokuambia kuanzia shilingi 5000 simple makeup na kuendelea makeup za aina zote ambazo zinakuwa. Tembelea kupitia Instagram @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni vizuri sana kama leo ukituchagua. Lakini katika saluni zetu za kike, saluni zetu za nyingine ambazo za kiume, si saluni za kiume, tunasema unisex, tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa kaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Pia kuna huduma nyingine kama kufanya scrub, tunapaka black, tunapaka wave, beach, purple, zote zikiwa zinapatikana. Steamer, pedicure, manicure, zote zikiwa zinafanyika katika saluni zetu zote ambazo sita zinazopatikana Dar es Salaam. Tembelea Instagram page yetu uweze kujionea huduma bora ambayo inatolewa, uweze kujionea pia mitindo mbalimbali ya nywele ambayo weekend pia wateja wetu leo wataweza kufurahia huduma hizo. Endelea kuwa nasi, lakini sisi kupitia YouTube channel yetu, subscribe kupitia JR Mtita TV. Pia unaweza kutembelea kupitia Instagram page zetu JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana kule kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu. Mimi naitwa Babu Ali. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.